Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Ninajua liko kusudi la Mungu. Bwana anataka tumjue yeye zaidi wakati wa kumalizia. Kipindi hiki kinajulikana kama Usiogope, Amini Tu. Kimekuwa baraka kubwa kwa watu wengi, na watu wengi wanamshukuru Mungu kupitia kipindi hiki, na ninajua itakuwa baraka hata kwako muda huu. Nataka tujifunze somo linalosema jinsi ya kuokoka. Umeshaokoka au hujaokoka, hii sio hoja kubwa, lakini kuna jambo ambalo Mungu anataka tulifahamu kupitia somo hili. Wakati mwingine hujaokoka na umekuwa na maswali mengi, nini maana ya kuokoka? Na maswali haya yamekupelekea kuamini na kujua kwamba hakuna kuokoka duniani. Nataka nikueleze mapema, kuokoka kupo na Mungu yuko kuokoa, na hata sasa yuko tayari kuokoa, kwa sababu tunaposoma maandiko utaona Biblia yako maandiko mengi sana yanayozungumza kwa habari ya wokovu, kuokolewa, kuokoka. Yako maandiko mengi ya jinsi hiyo, na Biblia haijawahi kutamka neno ambalo haliko. Maana moja ya sifa ya Mungu inayomtofautisha na viumbe wote ni mwaminifu. Mungu hawezi kusema uongo. Moja ya tabia ambayo Mungu hana kabisa ni kusema uongo. Kwa kama kwenye neno lake ametaja neno kuokoka, maana yake lipo. Ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 8 hadi mstari wa 11. Neno la Mungu hapa linasema hivi: lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa watu wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Haleluya! Unaona mahali hapa maandiko yametaja waziwazi na kurudia kwa habari ya neno kuokoka. Na kama wanafunzi wa Biblia, tunaposoma kitu kwenye maandiko, tunapoona kimerudiwa sana na Roho Mtakatifu, huwa tunaweka nguvu zetu kubwa hapo, kwa sababu huwa tunajua kwamba kuna kusudi la Mungu hapo kwenye hilo neno. Maana maandiko yanasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno na lithibitike. Neno hilo kuokoka, hapo tuliposoma, unaweza kuona jinsi gani Mungu amelirudia. Unajua kwa nini watu wengi wanafikiri hakuna kuokoka duniani? Kwa sababu shetani amelitafsiri hili neno kuokoka kwa namna iliyo ngumu sana kwenye akili za watu. Neno kuokoka ni Kiswahili cha kawaida.
ambacho tumekuwa tukitumia katika maisha yetu. Kwa mfano, ajali imetokea kwenye gari, labda walikuwepo watu 10 na ikatokea watu 7 wamekufa kwenye ile ajali, watatu wamepona. Huwa tunasema wale watatu waliopona wameokoka na ile ajali. Mtu amekimbizwa na simba, hatimaye amefika mahali ameweza kujiokoa kwa kupanda kwenye mti au ukuta. Tunasema ameokoka na hatari ya kuliwa na simba. Nyumba imewaka moto, vitu vimeteketea, waliokuwemo hawajateketea, wamepona. Tunasema wameokoka na hatari ya kuunguzwa na moto. Kwa hiyo neno kuokoka maana yake ni kunusurishwa au kusalimishwa au kuopolewa kutoka katika maafa yaliyo dhahiri ambayo yangempata mtu. Sasa tunapotumia kiroho, wenye dhambi Biblia inasema kwamba wataenda motoni. Maandiko yanasema asiyemwamini mwana amekwisha kuhukumiwa, wataenda kwenye mateso ya moto wa milele na milele, ambako ni kilio na kusaga meno. Dhambi ya namna yote, maana Mungu ni mtakatifu. Tunapoishi maisha ya dhambi, iwe ni waongo, iwe tunafanya uzinzi na uasherati, iwe tunatukana, iwe tunaiba, dhambi ya namna yote ile, hata kama tufanye hayo, kitendo tu cha kutokumkiri Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hiyo peke yake ni dhambi. Tunamkataa Yesu, tunakwenda motoni. Yesu akasema tukahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Maanake mtu anaposikia Injili kama hivi ulivyoisikia, ukaiamini, ukampokea Yesu. Kumpokea Yesu ndio hiyo Biblia inasema kwamba ukamkiri kwa kinywa chako, unapokea wokovu, unapokea utakatifu. Maana yake kwa lugha nyingine, ukifa huendi motoni, unakwenda mbinguni. Sasa tunaposema umeokoka, umeokoka na mateso ya moto wa milele yatakayopata wenye dhambi. Wewe huendi motoni tena, unakwenda mbinguni baada ya kumkiri Yesu. Na ni rahisi tu, ni kujitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda, na kuwa tayari kumpokea Yesu kwenye mioyo yetu, na yeye anapoingia anabadilisha mioyo yetu na anatusamehe, tunakuwa watoto wake. Je, uko tayari kumpokea Yesu muda huu akusamehe dhambi zako? Najua uko tayari. Mungu akubariki sana. Unaweza ukasema maneno haya nyuma yangu kwa imani. Sema tu nyuma yangu. Kama hakuna watu, sema kwa sauti. Kama kuna watu, rudie tu moyoni. Kuna badiliko litatokea ndani mwako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimelisikia, nimeliamini. Ninakiri mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda. Bwana nisamehe, nifanye kuwa wako sasa, uniokoe na moto wa milele na unipe uwezo wa kushinda dhambi katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba kwa ajili yako. Bwana, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye amelisikia neno lako, ameliamini na amekiri waziwazi, na wewe umesema akikiri kwa kinywa na kuamini moyoni kwamba umefufuka katika wafu anapata wokovu. Bwana, kwa sala hii ikajulikana imepata wokovu sasa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Amini umeokoka. Wewe sasa ni mtoto wa Mungu. Tafuta kanisa la watu wanaohubiri wokovu waziwazi. Nenda kwa kiongozi wa kanisa mahali hapo, au mchungaji au yeyote, jitambulishe na mueleze umeokoka. Umeokoka kwa njia hii ya mahubiri ambayo umeyasikia, na dumu katika mafundisho. Mungu akubariki sana.
Bwana yu juu yangu, amenituma mimi.